Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha timu ya soka ya Yanga inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa majira ya saa 1. Basi walikuwa wakimenyana na timu ya Biashara United, na moja ya mchezo safi ambao tumeweza kushuhudia katika kipindi cha kwanza, basi mchezo ulikuwa ni wavuta ni kuvute, timu zote mbili ziliweza kupata nafasi lakini zikashindwa kuzitumia, lakini mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake na kuashiria muda ni half time, basi timu hizo zilikuwa zimetoshana nguvu kwa sare ya 0-0. Lakini katika kipindi cha pili tuliweza kushuhudia timu ya soka Yanga ikaweza kuamka chini ya kocha Juma Mwambusi. Basi katika dakika ya 59 mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, huyu si mwingine ni Yacouba Sogne, akaweza kudhihirisha kwamba Yanga sasa imerudi katika ubora wake na kuisaidia timu ya soka Yanga kupata bao, ambapo bao hilo tumeona limeweza kudumu mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake. Basi tukaweza kushuhudia timu ya soka ya Yanga ikaweza kuibuka na ushindi. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia siku ya leo takwimu zinaonyesha Yanga walikuwa wakishambulia sana. Ukiangalia Juma Mwambusi siku ya leo ameweza kubadilisha kikosi na ndio hivyo kikosi kikaweza kupata matokeo mazuri. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia Yanga kwa sasa baada ya kupata ushindi huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara bado ni vinara na tunaona wanaongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 25, basi wameweza kubahatika kushinda michezo 15, michezo mingi sana hii ya kushinda, wamesare michezo 9 na kupoteza mchezo mmoja, na sasa wana alama 54, na alama 54 zinawafanya Yanga kuwa vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa Azam Football Club. Wao wamecheza michezo 26, wameshinda 14, wamesare 8, wamepoteza michezo minne na wana alama 50. Lakini Simba Sports Club ambaye siku ya kesho atacheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mwadui, basi yeye kwa upande wake amecheza michezo 21, idadi ndogo ya michezo, na katika michezo 21 aliyocheza basi Simba Sports Club wameshinda 15, sawa sana michezo aliyoshinda Yanga, wamesare michezo minne na kupoteza michezo miwili, wana alama 49. Kwa hiyo tunaona ligi ni yavuta ni kuvute, na hapo ni ushindani katika nani ataongoza ligi. Lakini kwa upande wa kikosi cha kwanza cha Yanga siku ya leo basi kilikuwa kina mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia golini siku ya leo ameweza kusimama Farouk Shikalo, namba 2 siku ya leo ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Adeyum Saleh Chupa, 5 ni Dickson Job. Kwa mara ya kwanza beki kisiki kutokea Mtibwa Sugar, Dickson Job siku ya leo ameweza kupata nafasi ya kucheza. Lakini Abdalla Shaibu Ninja ameweza kucheza siku ya leo kama namba 5, na Mukoko Tonombe Ticha ndiyo team captain amecheza namba 6 siku ya leo, na Kalinho Carmo Fernandez amecheza namba 7, namba 8 ni TK Master Tuisila Kisinda mzee wa Turbo Master. Lakini namba 10 siku ya leo ameweza kucheza Deus Kaseke, namba 9 ni Yacouba Sogne, na tumeshuhudia Ntabazo Kiza ameweza kucheza kama namba 11. Ndio hivyo kikosi cha Yanga kimeweza kuibuka na ushindi dhidi ya Biashara United ambao kwa sasa wanakamata nafasi ya 4 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa fahamu, siku ya Jumanne timu ya soka ya Yanga Sports Club watacheza mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo watakuwepo katika dimba lile la Mkapa wakicheza na timu ya soka ya Gwambina kutokea kule katika mkoa wa Mwanza. Lakini kwa upande mwingine mchezo huo utakuwa ni wavuta ni kuvute, kwa sababu Yanga sasa inataka kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dondosha maoni yako kwa upande wako siku ya leo, unamchagua nani man of the match? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.